Hi, karibuni tena katika chaneli yangu ya Cooking with Tina, na leo nakwenda kuonyesha jinsi ya kutengeneza mandi. Mandi ni aina ya chakula kama kidogo kifanane na biriani, kama pilau, lakini kinapendelewa sana Uarabuni. Hapa nina mchanganyiko wangu. Huu ni mchanganyiko wa kari ambao kuna iliki, mdalasini, binzari nyembamba na black pepper. Pia nimeweka na unga wa giligilani, na hapa na vitunguu ambavyo nimevichop. Hapa nina bata. Hapa nina rangi nyekundu ya chakula. Nina kuku. Kuku unaweza ukatumia sehemu upande kipande chochote cha kuku, kama ni kidari ama kuku mzima. Hapa nina kidari ambayo haina mifupa. Alafu nina mchele wetu wa basmati kama kilo 1. Hapa nitaanza kuweka viungo kwenye kuku wangu kabla ya kuanza kupika. Viungo hivi hivi ndio nitavitumia kwa ajili ya kumarinate kuku. Hapa nimetumia kama kijiko kimoja na nusu ya viungo vya nilivyovitaja hapo, ambapo ni mchanganyiko wa viungo tofauti tofauti. Na hapa nimeshaweka kwenye kuku. Pia nitaweka chumvi kidogo na mafuta ya olive oil kidogo kwa ajili ya kusaidia viungo vishike vizuri. Hapo nitakwenda kuweka rangi ya chakula kama nilivyowaambia, na rangi nyekundu. Nitachanganya vizuri mpaka rangi ikolee kwenye kuku wangu vizuri. Hapa ni tayari, nitaendelea kuiacha pembeni kidogo viungo vikolee. Wakati huo nitakuwa naandaa mchele wangu wa mandi. Haya, hapa nimeshaandaa maji yangu ya kupikia chakula chetu, hapo jikoni yanaendelea kuchemka, na kwa wakati huu naanza kuandaa kuku. Hii ni bata, naiweka jikoni.
We are dreaming in the dark. We are nothing more than
Hapa nitaweka saumu niliyotwanga.
dust, but
Ona kuku nimeshafunikia na acha iendelee kuiva. Kwa wakati huo nitakuwa naandaa mchele wetu wa basmati kwa ajili ya mandi. Hapo bata ipo tayari, kwa hiyo nakwenda kuweka viungo vyangu. Hapa nina mdalasini mzima, nina bay leaf na iliki. Naweka maji kidogo. Hapa nakwenda kuweka chumvi na mchele wangu tayari. Hapa nimeshasafisha, nakwenda kuweka.
You're too curious. Maybe you should take it slow, mysterious.
Hapa kuku anaendelea kuiva, na ukumbuke sijaweka maji, kwa hiyo anaiva na mchuzi wake wenyewe, sijatia maji yoyote. Hapa kuku wameshaiva nusu, hawajamalizikia kuiva, na nitatoa pembeni.
That's the part you always.
Na kwa wakati huu wali utakuwa ulikuwa unaendelea kuiva huku, umekaribia kukauka. Kwa hiyo kama mnavyoona wali uko jikoni tayari, lakini na wenyewe nakwenda kuuhamisha kwenye sufuria iliyokuwa na kuku. Hapa kinachofuata, hiki chakula nitakwenda kukiweka kwenye oven. Oven nimeshawasha tayari, kwa hiyo ni la moto. Ila kama huna oven unaweka mkaa juu. Kwa hiyo unakwenda kupalia moto kama kawaida wali wako unavyopalia kawaida na kusubiria uive taratibu. Kwa hiyo hapa nitakwenda kuweka kwenye oven, utaendelea kuiva taratibu. Kwenye oven nitaacha kama dakika 15 itakuwa tayari. Na hapa chakula chetu kipo tayari, kimeshatoka kwenye oven, kimeshakaukia vizuri. Na kwa kumalizia, hapa nina mkaa ambao nimeuchoma, na hapa nina bata nimeyeyusha au samli. Kwa hiyo nakwenda kuchukua mkaa huu ukiwa wa moto na utia humu, ule moshi unapovuka, alafu mimi nafunikizia na foil yangu. Kwa hiyo hapa nakwenda kufunika kwa ajili ya chakula chetu kipate harufu ya moshi. Chakula hiki kinatakiwa kipate harufu ya moshi, kwa hiyo nafunikia moshi ule vizuri usitoke. Chakula chetu kipo tayari, kwa hiyo nakwenda kukiandaa kwenye sahani.
Mandi yetu kama mnavyoona iko tayari, na kachumbari ambayo itatumika kula mandi yetu. Nashukuruni sana kwa kuendelea kutazama chaneli yangu. Kama ni mgeni katika chaneli yangu, usisahau kusubscribe na kulike na kuleave a comment below. Nashukuruni sana. Thank you. Bye.